But then mi niliponeanga form 1 nilikuwa nipigwe G first term.
Things.
Na mmesahau nilikuwa dancer.
Yeah.
Hey,
Ah!
Ai.
hey, wewe.
Msee, mi nilikuwa sawa.
Ulikuwa dancer.
Kwani umesahau?
What happened?
The same way utaki kutuma fare kama ujui mtu anakuja is the same way ufai kupigia mtu kura ukijua hata perform.
As much as ama
Mark, they expected you to leave a mark.
Goi.
Oh, unto you ilikuwa kadogo.
As long as amenyamba mbele yako hapo ndio unajua mapenzi.
Hapo ndo unajua umependana.
Hiyo pressure last minute ndio hunipatia morali.
Of course, mbona ufanye kazi mapema?
Mtu fikiria.
Nunua haga, mdomo ni bure. Mi kwanza sikuwa najua yeye ngorota hivi, mimi siwezi lala na mtu anangorota kama tingatinga usiku.
Ni shit. Hiyo.
One has to go.
One has to go. Tightness.
Tightness, whiteness, cleanliness.
Moja iende. Niaje niaje waku, welcome back to yet another episode of My Foreign Podcast.
My Foreign Podcast.
I go by the name Cheche 25 Flow.
I go by the name Josh, aka Mhesh.
And I go by the name Marko, aka Kiing Marko.
Na mimi utaniita Mugwanja aka Uncle 7.
And this is My Foreign Podcast.
My Foreign Podcast.
Ama niaje waku, manze mko vipi?
Ah, tuko salama, tuko
Tuko sete.
Mko ndonyo?
salama, tuna
Bana mimi nasikia posa hizi, sijui energy imetoka wapi.
Manze, nasikia tu.
Sijui ni nini.
mbrr. Cha.
But then mnakumbuka hizo, unajua kitambo radio kitu ilikuwa inanibamba kusikiza radio ilikuwa kusikia hiyo kitu hakuna mbrrr cha.
Hii ni mbosho bro, ni chapo madondo.
Cha, hiyo adlibs.
By the
Eti unakunguta miwa kungkung
Ulisikizanga
Yeah. Ni ma-adlibs tu, ni ma-adlibs to be honest.
wakuhololiwa hololiwe. Manze Mbusi de
Alafu watu kama
Na
Bonoko.
Migos wakakuja wakatetemeza hizo vitu.
Bonoko de, but there's that rain ya inaitwaje?
Mbusi.
Mbusi Ghetto Radio.
Ghetto Radio, ilikuwa inaitwa Ghetto Radio.
Isi ilikuwa Get Ready, yeah.
Oh yeah.
And kama ulisikiza those guys Mbusi na Bonoko, ilikuwa Bonoko?
Lion Day na Bonoko.
Bonoko the Lion Day. I think for the Nairobi culture, kama ukusikiza hiyo station that time, because ilikuwa one of the prime, tusemaje, unacheki zile mashow zenye zinakuanga drive, ni kama drive like zile za majioni and stuff and stuff.
You missed out a lot, yeah. Oh, like zile za kwenda
Oh yeah.
It's one of the biggest shows kama ya
home. Yeah.
Oh yeah.
Za matatu hivi.
Maina Kageni and stuff and stuff.
Ghetto
Yeah.
Lakini
Radio.
Ghetto Radio, that
Maina Kageni na King'ang'i ndio walikuwa wameshikilia asubuhi.
ilikuwa no
yeah, in the morning, yeah.
kabisa hiyo na
Yeah.
So jioni pia, those guys for a minute they
I mean, I think they are still holding on.
But Kenyan radio imekuwa na watu wakali.
took the wave.
Oh yeah. That's too many people, bro.
Imekuwa, hey, Kenya radio by the way, it's interesting.
Unajua usually what happens, it's usually a battle for airtime.
Too many.
So especially ndio maana wanafanyanga morning show wale wase wanaweza kusell the most ndo uendewa. It's not even about eti I went to school for journalism, sijui
Yeah. Yeah.
Na.
nilienda for broadcasting, ni talent, nani anaweza sell?
Yeah. Yeah.
At the end of the day hii radio ni biz.
Yeah.
na kuentertain pia.
Yeah, you also have to be entertaining.
So ile morning show yule msee anaweza sell, watu wako hooked, wanasema let me tell you Maina,
Yeah, you're right. Yeah.
This
watu wanataka kuwa hapo msee, hakuna mtu anataka kumiss.
Wacha nikuambie. Alafu the thing is like ni
Alafu kuna ile road, wale wa energy walikuwa wanapiga nani ile nini ya Three Men Army, kuna kitu walikuwa wanapiga
Kamene na oh no, different, okay.
Ile ilikuwa beba ilikuwa something in the morning show and stuff.
ya the morning something, walikuwa wanabeba wasee kwa mato wanaenda kupiga nini yao.
For real? Ma story too. Which is good. Like in the morning I guess ni juu ya like yo uko harakati za kwenda job. So you also need something to get you ready before ufike nini jana.
Oh yeah.
Sasa tunafika pale ushastressika, at least umetoka steam kidogo, na pia jioni wanakumarket ndio ukifika home uko like, ah, nimekuwa na siku ndefu, wacha tu nisikize hizi two vibes ni
Yeah. True. Yeah.
Oh yeah.
chill tu.
Alafu unajua kitu ni bamba na Kenyan radio ni vile like msee au watu huweza kuongea like Kizungu, Kiswahili, utasikia oh, checking on the traffic pale hivyo Ngong Road, there's a lot of traffic, kuna accident imehappen hapo hivyo, like msee ana mix Kizungu Kiswahili na kila mtu bado anaelewa.
Hey. Yeah. Ngong Road lazima ingementioniwa, sijui kwa nini. Yeah. Yeah.
Hapa hivi msee unaambiwa looking at I-94 there's traffic backing up 15 minutes due to where.
Nika unajua niki
Yani msee, let me tell you, wase underrate hii kitu ya kuweza kuconsume like home content. Unajua as much as people travel and everything, watu wanaenda whichever countries you go to, as much as watu hujibamba kwenda hizo manchi and stuff, there's something ikikuja ni vitu za mtaa, ikikuja ni home.
Yeah. Yeah. Yep. Yeah. It sounds homey. Like una feel like nikaa wewe na umse mnajuana.
Una
Nika, it's like a specific pool,
Yeah.
manze
like it's just we au hawezi elewa.
Yeah. It has to make sense to you.
alafu unajua the unfortunate part, kuna wenye tumekuja hapa hivi tukiwa kind of young, so
Yeah, true.
Yeah.
as much as tuli get experience ya mtaa, tuli get experience ya growing up mtaa, hatuna experience ya kuwa mtaa as adults.
Yeah.
Juu not as fun as it was growing up.
Yeah.
Wasee pale hivo, buda, watu wanakapitia.
Naweza show
Watu wamekapitia msee.
Honestly.
umechiki tweet fulani nasema msee ni aje, umeingia kwa mat, tuseme Kenya, umeingia mat, unaenda stage fulani ama unaenda Ronga and stuff, but mix inachezwa hapo ndani msee, una feel like urudi niyo mat place umetoka,
Eh, msee, wazimu. Wazimu.
Buda.
cause
Wazimu.
hiyo mat ina slap, hiyo mix ina slap kuliko hata kwenda dunda and stuff, you understand?
Me, I'm glad
Hey.
Kwa like,
nilizaliwa in two towns where like mat zilikuwa
Sherehe iko kwa mat.
sherehe iko kwa mat msee.
zinapigania like
Nganya.
Like, you know, you see the Kenyan feeling,
time of
Nganya.
the Kenyan like yo, una feel ukiwa mtaani, apart from radio and stuff, there's that like ukiwa
Mse, unajua ukitoka job
Na
mtaani kuna kitu una experience
yeah.
mna dependea USB ya dere ama ni
Msee.
bana.
donda.
na madere hawezi kuput on a mix.
Yeah.
Hawawezi.
Hawawezi. Kama kuna kitu moja
Hawawezi.
Hey.
Hawawezi.
hawezi kuambia ni mahali wanatoa mix.
Yaani ni mboka yake ni hapa hivi na ngoma.
Yeah, true.
Unajua hivyo ndio I think ma DJ walikuwa wanatamba.
Oh yeah.
Like DJ una make mix
Vibaya.
Actually the matatu culture ili help a lot.
alafu unapatia nini? Yeah. Oh, it's still helping by the way.
Oh yeah, mse, unaimagine unatoka job every day before ufike mtaa ushapitia dunda. Juu mse, your mode of transportation, kuna tofauti ya kucheza ngoma kwa gari in your own personal vehicle na ile kusikiza mko kwa matu, hey, dere shukisha shukisha mabati na gongwa.
Imagine uko tu hapo kwa matatu. Yeah.
Yeah, true.
Kuna there's all these things going
Kuna
Na zilikuwa
on.
energy.
maridi mainly.
Unajua, alafu hapa hivi unajua traffic will flow. Hata kama unaenda mtaa, hata kama hata kuna ka traffic kidogo iko hapo tu just for a few minutes uende mahali unaenda.
Yeah.
Mtaa ukiwa traffic, we unasikia nini huko nini huko.
Yeah.
Actually wase underrate hiyo kelele until you're in a place where it's just quiet.
Yes. Yes.
Na hivyo ndo hapa hivi iko mse, it's just quiet. Na watu huwa wa realize like
Ni wewe tu na gari yako.
You
watu hushinda
Mi naona
actually hapa hivi
wakiteta
kila time napita bus kwa barabara na imagine nakumbuka tu vile hizi bus za Kenya, hata zile za City Shuttle, bado ndani unaona kuna vitu zinaendelea pia.
ingekuanganya.
Kuna mtu
Yeah.
Kuna mtu anauza
anauza vitu, jugu,
Njugu.
peremende, dawa ya
nini.
Kuna mtu hapo
mende.
Kuna pasta kwa hapo, sio anashuka stage gani, unashtuka atarudi aje mahali umetoka.
anawapreachia msee. Yeah, anawapreachia.
Kwanza nakumbuka kuna pasi fulani shaipanda mata, alafu ashamaliza kupiga injili yake, ashamaliza kupreach, alikuwa mother.
Buda, let me tell you, me
Amepita sahii anachangisha wasee mjenga do, msee ametufikia, alikuwa hapo na arifu yangu.
Kabisa.
Ako, mnieketa ya kasukali. Kwanza alikuwa na accent nyingine ya Kikamba ngori, nieketa ya kasukali.
Mwenegea gazgali.
Niko like, oya cheki. Roho safi nayo
Sisi,
Gosi Mkamba.
Mi si mkamba.
sisi tuna travel. Wewe ndio umeamua kuinterrupt travel yetu.
Yeah, that's true.
Oya, chorea tu.
but hiyo time maybe ni
Lakini kuna vile
Wala mimi nayo
venye,
kuna no, kuna
sikumkanja because
let me tell you.
macho zingine wanakuwekeanga lazima utakanja kidogo.
Na mi
Wanakuangalianga tu
Ama pia, by the,
sipendangi
like uko like
let me tell you, kuna wase wengine
manipulation.
si ndo hiyo.
now genuinely,
Mi sipendangi manipulation.
I say manipulation is crazy.
Mi sipendangi manipulation.
Manipulation is crazy, bro.
let me say this, kuna wase wengine genuinely msee anaweza ongea kitu pale na utaifeel tu, usijifanye like there are people who just have that talent. Unaweza kuja hapo hivyo kwa match ama I make something funny, si lazima kupreachia ama something. I do feel like I should be giving something to this guy cause there's someone who can tell you to
Hii penseli inaandika hata mtihani unapita.
But there is people who know how to sell.
like ni kama oh preacher,
Yeah, marketing.
Yeah.
sijui msee wa kuuza ma whatever, ma candy and stuff, ma ice cream and stuff and everything.
Ice cream, ice cream.
Kila msee anakuja na nini yake. Kuna ule msee anakutouch mwenyewe una feel like naweza umsee naweza faa ni mjenge, lakini wewe unafikiria tu budget yako, unafikiria like wewe nikujenge na mimi ni hapa hivi tuko hapa si wote kwa
And yeah. Yeah.
Me by
Yeah, no.
hii mass
the mi husema at the end of the day hao wase wakomboka.
roho inadai, but
Yeah, wakomboka.
Msee, mimi.
But there is also people who mean genuine.
Your story can be touching, but mi najua ukomboka.
But sasa mfuko wangu najua uko mboka kama mimi, wewe enda pia upige mboka nimetoka kupiga.
Yeah. But the thing is like, you also have to look at the people who are actually genuine about it.
You know,
Kuna huyu jamaa anaendeshanga motorbike kutoka Rongai sijui hadi anyway, wherever he works. Anaitwa sijui Brian CKLD or something. So kuna video fulani imepost tu juzi, msee tu like unaweza tell msee ana hustlingi akampatia finje.
I think that guy
Like msee. Hadi Brian ako like Z, usinipatie shit kaa nayo.
Yeah.
Si Brian akachukua hiyo finje ikatoka kwa mfuko ikaland kwa barabara. Alitoka akazunguka akaenda kuipata. Msee mwingine alikuwa anaichukua akasema hapana, hii nayo huwezi chukua. Hii nimepatiwa na mtu like who like really means like hey, hii nayo wacha tu ikupeleke mbali. Juu finje ikiweza toka kwa mfuko iende ianguke, sio tusema ah, hiyo wacha tu iende.
Manze.
Kama imetoka kwa place unajua like hii nayo msee na alafu ni ile like alikuwa anajaribu kumrudishia hiyo finje kwa like ai msee mimi niko sawa.
But
Like ina depend na penye inatoka.
But yeah, Shout out to that guy. Anaitwa Brian the Rider.
No, Brian C C C L K or C C K D or something.
Naonanga nini yake sana sana. That guy does, anafanyanga vitu mob sana Nairobi.
He's a very genuine guy.
By the way, he's one of the riders wa boda boda and stuff, but he's one of the guys mwenye ana push the positive image.
Yeah. Yeah. Yeah, and I push like be like and I push the good side of being a human being.
Yeah, this right. Yeah.
That is wonderful.
But then the other day nimeingia gas station, well, petrol station kwa wase wa Kenya.
Yeah.
Si unajua ma gas stations yuko na ATM, kuna madha ameingia pale hivyo ametoa do akaziweka kwa wale nje.
Yeah. Yeah.
Msee kuna kimbao ilidunda na akaenda.
Wala hivyo tu.
Akaenda. Bure nikipita hapo nikacheki nikajua huu madha ndio alidundisha hii stuff, nikaichukua.
Ulichukua hiyo mbao. Yeah.
Nikaikunja nikaiangalia hivi nikaifikiria, nikasema tu huu madha labda hii alikuwa anaenda kulipa school fees.
Yeah.
Acha tu nimjenge.
Hawezi jua msi. Yeah. Lakini the thing is like kuna
Kweli bwana.
Mpaka nikajiambia, sikudhani nikikuwa mbigi nitakuwa a good Christian.
watu wazuri lakini kuna watu mang'aa huku nje msi. A generous human being.
Unajua ile is a good Christian. I did not see this of myself.
I mean, mi nishaokota pesa mara kadhaa.
Sikia ujamaa venye amefanya kitu alafu anaanza kujijustify, alafu anaona ndo wewe ulisikia Yesu akijipigia debe wewe?
Lazima ajijustify bwana.
Nasema ameokoka.
He was a good human being bwana.
Ndio ameokoka wapi?
No, I did not think this of myself. Msee, ungenipata some yester years.
Ungechukua hiyo 20.
Msee, it would have been a different story.
No mother.
Ulikuwa unasema nini?
Honestly, no.
Unajua kitambo ilikuwa cha kuokota, si cha kuiba.
Nishaokota kadhaa. Kukota ile unakota unasema mimi sijaiba, unaangalia round hakuna mtu anatafuta. Unasema ni yako.
Facts.
So tulikuwa na hii njaro tukiwa high school.
Nimekota.
Ma form 4 walikuwa na keti base fulani, wanarusha kimbao pale hivyo. Wanangoja mzee atapita ajaribu kuiokota.
For real?
Oh yeah.
Hiyo skill.
Ukijaribu kuiokota inakuja ikiwa rwabe. We umejaribu kuiba, unaleta ikiwa 200.
That's crazy. That's crazy.
Na ni kimbao wameseti hapo hivyo.
But then
Alafu wameketi kama wanajifanya hata hawaoni. We hata ukienda kuokota hata hawakuoni. Alafu wewe kuja.
The thing is like unaweza iokota uwarushie ama nini ulikuwa unaokota uweke kwa mfuko.
Kuja. Zi but ujui msee wamekaa ka distance.
Ah, okay.
Wanapimia, wanangoja msee atajaribu kuiokota.
Hawezi jua.
Hiyo nao walikuwa wanacheza watu.
Uko shughuli zako bro, unaona mbao hapo, unaona ngumu.
Wewe unafikiri unaokota do.
alafu nilicheki kulikuwa na story za hii story ya kuwa bullied high school. Msee alikuwa ametua akasema hiyo kuwa mona and
Ya kuwa mono.
Ya kuchoteshwa giza.
stuff. Ni what was the worst thing yenye ule wase mlisikia zile mlipitianga hiyo time ya mlipitia zile enzi za
Acha nianze na soft. Acha nianze na soft, juu hawa siwezi kuwa na stories zingine.
Mi sina hard. Mi niko sawa, walai sina.
Hauna hard.
Anza na soft.
Acha nianze na yako.
Mi nilikuwa soft life.
Juu huyu naye, huyu alikuwa shule kuna hard knocks, school of hard knocks.
Mi watu wamepitishwa vitu.
Ama whatever you had someone amefanyiwa, like amekwambia.
Sisi, mimi, we came in when it was kind of like controlled now, right?
Mi sikuwahi kusikia kitu crazy.
So, but the class before us kind of like took the spoon to the face, like spade to the face, pa, walipigwa.
The brunt.
So apparently, unajua shule ilikuwa ushago. Nasema Nyeri uko ndani, so it's a Mweiga. Shout out to watu wa Mweiga. If you're watching this at all, it's hii business kwa mapoa, wanapenda, watu wanapendana, lakini nayo
Watu wanapendana kiaje?
watu wanapendana, you have to keep safe.
Oh.
Jua wanyama wakitoka
Yeah.
Je,
It's a loving community.
baada ya forest huwezi funga mlango hata
karibu nishangae kwani hiyo area
Oh yeah, I know.
ufanye nini.
inakaaje?
Watu Nyeri na vile watu wanang'oa transformer.
Anyway,
Anyway.
Mweiga.
Yeah, watu wanakatwa huko bwana.
Sijasema Nyeri, nimesema Mweiga. Nyeri yote siko sure.
Sawa basi Mweiga.
Anyway, shika story man. Nilikuwa nasema kuhusu nini?
Tulikuwa ongea kuhusu monolization.
Venye mlikuwa unapelekwa wase walikuwa before.
Oh yeah, so hebu disregard that. Kwa ma foreign size but apparently the year before us they were monolized.
Jamaa wewe.
So vile kulienda, the class that was before them ilikuwa like pure watu tu, pure tu wale watu wagumu, wale wa ushago. And feel muscle.
Wale wamekomaa.
And feel me, yeah, wamekomaa, yani wanakuja tu kumaliza hii kitu. Walisikia shule SDA imefunguliwa hapa, wakakuja.
Yeah.
Hawa wasee walikuwa waliamshwa 1 a.m. siku moja, alafu wakaambiwa wapange laini hapo nje.
1 a.m.
1 a.m. Wakaambiwa wapange laini hapo nje. Unajua lights zinafaa kuwa off by 11.
Yeah.
So umeanza kulala. Ama bado hujaanza kulala na umesha umepanga kulala.
Alafu naamsha.
That's crazy.
Alafu wakaambiwa wanaweza wanaongeleshwa kwa Kikuyu. Kama uelewi Kikuyu, uliza beshte yako akutranslatie.
That's crazy.
Juu usipofuata mawaidha unapigwa maji. Sasa wakaambiwa unasimama, msimama kuleni na mweke kaa soja. Alafu unasema nini,
National anthem, mama.
national anthem kwa Kikuyu yote.
Mimi hata mimi mwenyewe siwezi sema national anthem na Kikuyu.
Ah, no.
National anthem nani anajua na Kisapere?
Ai.
Hiyo nayo ni trap, obvious trap.
Hata wallahi hawajui national anthem na Kikuyu.
Unaposema yote kutoka mwanzo hadi mbele.
Na but hao wase unajua walikuwa wanakuambia uende uchote giza kikombe moja.
Yeah, naelewa lakini
Utachota giza aje bro?
Wewe.
ile like msee.
Obvious traps.
That's actually crazy.
Hiyo ni obvious stuff, so escape.
Oh, kuna kitu uliipitianga msee.
Good.
Zii, mi nilikuwa sasa, mi nikifika Mono hivi nilimake sure niko mabesti na hawa watu wazee. So mi nilikuwa one of the close friends na msee wa DH na dom captain. So chakula na place ya kulala mi nilikuwa tu
So
That's all you
sawa.
ulikuwa deep state ndani
need. Ukiwa
Hey, mi
ndani ndani,
shule, that's all you need.
nilikuwa deep state msee.
deep state kabisa.
Ulikuwa deep state.
When you run the things.
Alafu nilikuwa scouts na mmesahau nilikuwa dancer.
Yeah.
Hey,
Ah!
Ai.
Oh,
hey, wewe.
Msee, mi nilikuwa sawa.
Ulikuwa dancer.
oh.
Mia kwani umesahau?
What happened?
Nilisahau hizo tricks.
So really, but there was a thing.
Oh, jamaa, he left before the dance left him.
Yeah, I left bwana.
By the
Mi nilisema mimi lazima ningeji nini?
kulikuwa na kitu yenye mse ukiingia ukiwa form 1, alafu ukiwa na some talent yenye unaonyesha
Ukiingia certain activities, uko sawa msee.
Ulikuwa unabahatika.
some extra or
Yeah.
Some hope.
yeah, something different than the rest of the people.
Yeah.
Kuna vile ulikuwa unapewa kaheshima fulani,
Oh yeah, hata ukwe ball
Yeah.
unaambiwa ni aje.
umeiva, ulikuwa
Yeah.
Yeah.
Kwanza kama
na nini?
Ulikuwa unapewa
umeiva ball, msee, kama mono.
Oh yeah.
Ni hivyo uko sawa msee.
Nice one.
Msee alikuwa anaitwa Robin Kanja.
Lakini kaa kuna kitu
Huyo msee alikuwa ameiva ball msee. Kutoka kwa ye alikuwa chill na like wase wamekomaa. Juu alikuwa ni kwa team ya kwanza
Yeah.
By the way, kila chuo ilikuwa na yule msee.
akiwa mono. Oh, msee alikuwa fiti.
Tuko na msee aliendanga stori za Aspire akaenda mpaka kucheza TZ, alifaa kwenda kucheza Qatar.
For real?
Ile nini ya Aspire ilikuwa inaitwa Godi.
Yeah.
Godi alikuwa mnoma.
Alikuwa fiti ball?
Godi alikuwa anafunga kila free kick kwanza.
Ah, no, yeah, kuna wase.
Hey.
Ojizo ni era za Ronaldinho, so kila mtu alikuwa anataka
Oh yeah.
By the time nilikuwa high
kuaspire kuwa kama msee.
But
school, tulikuwa na story ilikuwa inaitwa Copa Coca-Cola.
Copa Coca-Cola, yeah.
Kwa kweli kuna
That thing was really crazy cause maze kuna master, kuna there's a msee alitoka chuo yetu akaendanga kucheza Brazil.
For real?
Yeah. Some
Naona people
Oh yeah.
guys left.
really make it out here.
Walipata scholarship and stuff.
Alafu sasa time ya hiyo Copa Coca-Cola kila mtu na kale kabag. Kale kabag fulani ka ball
Yeah.
Yeah.
eti kila mtu ako na kabag. Msee.
Hiyo shida
Buda, ulipitianga
But kaa
lazima msee.
bullying and stuff?
kuna kitu tulifanya tukiwa form 1 ni cheering.
Yeah. Cheering ndio.
Msee. Acha nikushow, hakuna sport chuo yetu haiko inacheza.
mse alikuwa cheerleader.
Alafu sasa sport mostly zikianza like hizi manini za chini, ma district manini, zilikuwa zinakam chuo yetu juu tulikuwa na magrao nini nini.
Yeah. Yeah.
Sasa kanyi ni ma form 1, hiyo time mostly ilikuwa ni time ya class.
Yeah.
Siku za sports, juu siku za sports hazikuwa zinatambua kama ni classes or whatever.
Mhm.
Ni time ya class. Msee, sports ziko chuo.
Mhm.
Hakuwezi kuwa na sports chuo na mko class.
Definitely.
Kwanza ma form 1 ni kila mtu jikoni, masufuria na vijiti.
That is true. Ndio mnaosha.
Mkuje hapo cheering. Buda, cheering by form 1 lazima utokee cheering.
Oh, mlikuwa mnanipiga cheering tu.
Unasimama nini na form four
You have to.
Wa.
anacheza?
Mko hapo. Kwa hivyo washike gwado.
Ai.
Ae. Kwa hivyo washike gwado.
Kwa hivyo ashike gwado aye.
Ae. Eti huyu ni mzee anafanya nini shule? Buda, mko hapo na masufuria.
Hey, this guy, no.
Everyone.
What?
Hey. Mzee, form 1 lazima utokee cheering.
Huyu jamaa alikapitia. Form 1 lazima ungejua kucheer
No, not
Form
for your school team.
cheering.
1 you have to.
Cheering now makes sense though.
Cheering na ilikuwa noma.
Cheering makes sense.
Oh yeah.
Kulikuwa na
Noma.
At least ilikuwa fun.
Cheering makes sense. Hiyo
Sports day.
Ilikuwa fun though.
Hey.
ina make sense.
msee, nimesikia.
Sisi kitu tulikuwa tunapisha kama form 1 kuna kitu kilikuwa mobile. So ukiingia hivi unashangaa mobile ni nini?
Mobile.
Ah, unashangaa unaona unapiga simu unasalimia watu hivyo tu form 1.
Oh, ni kiatu.
My friend, hata si kiatu. Unajua mobile ilikuwa nini? Unajua zile gunia mpya za mchele zilikuwa zimejaa, zile ni za brown.
Ah.
Inamwagwa hapo, mnachagua one by one. Hiyo ndio ilikuwa mobile mzee.
Ah. Hiyo ni mateso.
Unachagua mchele. Mzee form 1 si ndio mchele ikuwe safi?
Sasa for what purpose?
Ndo wase
Umekumbuka zile
Oh, mlikuwa mnafanyishwa kazi ya kuchagua mchele.
chuo mzee.
si ndio?
Maze, mbona chuo buy mchele ni safi?
Bana
Oh,
Mbona
Asina hata mchele safi nayo inakuanga na
zi mchele safi itoleangu hizo vitu.
uliza seminary nilienda.
si za huku.
mchele safi na kwa fiti msee.
Okay, si
Si
No,
hatukuwahi kula mchele
zote, si
si
shule.
zote.
yetu lote lazima tungepiga mobile. Na hiyo kazi ilikuwa ya ma form 1 peke yake.
Anyway, at least mlikula mchele.
But mi kitu yenye nilifanya crazy high school, tulienda kuchuna kahawa.
Tulikula mchele, yes. Kahawa.
Chuo yetu
Kahawa.
Kwani yenu ni slavery?
ilikuwa na farm ya now.
Kahawa.
Lakini kahawa is crazy.
Ilikuwa, let me tell you, kwa zile you
Unajua kahawa mwezi kula.
Yeah, kahawa nayo haiwezi iba.
remember those schools za kitambo, government African schools, those zenye zimeconvert sasa zikaanza kuwa ma provincial schools and stuff and stuff and stuff.
Yeah.
Those schools zilikuwa na huge, unapata shule iko na like farm big sana, hadi wako na mang'ombe, sijui farm place, hadi wasee wanafanya stories za
Huge acre of farm. Biogas and stuff.
vitu kama hizo. They have a place yenye wanaweza fanya hizo stuff like so, hadi wako na coffee farm in the school na acres kadhaa msee.
Coffee farm nayo ni lazima nikuwe kubwa msee.
So from once every Sunday after
Kuchuna kahawa.
Wait.
sikia
Ngoja, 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 ngoja.
Kuchuna kahawa.
Wait.
Unaenda shule gani, bro?
Kisii High School.
After
Ati every Sunday
Kisii High School.
every Sunday after Sunday service, mmemaliza 11,
Every Sunday kahawa.
kachuna mboga.
form ones farm.
That's crazy.
Ah, zi.
Na wengine walikuwa wafanya nini?
Siwezi tokea.
Form 2 3 wanaingia class wao. Sasa sisi ni kuingia tu farm, kuchuna hizo kahawa.
Kuchuna kahawa.
Yeah bro.
Sa wewe nikuulize, wewe ndio ulikuwa unachunanga most?
Hiyo time niseme at that time
Wa.
Okay.
cause
Kuchuna kahawa is crazy.
Wewe ndio ulikuwa unajituma, bro.
nilikuwa na protection fulani hapo hivyo hiyo time. I think hiyo stuff ikuniwahi. For a minute.
Haikuwa kweli.
First of all, unajua nyinyi kuchuna kahawa,
At all mi si haikuniwahi msee.
That's actually child
Ah, wewe ni ule msee, wewe ni ule msee.
no,
labor, msee.
Mi naweza
first of all,
That's child labor.
nilikuwa najua vile.
you have to be trained. You have to be trained kuchuna kahawa.
Yeah.
So nani
Ah, kahawa msee ni kutoa
Mlitrainiwa?
anawatrain?
just hizo stuff.
Hakuna.
Kahawa you don't need training.
Inakuanga two leaves and a bud.
Ah,
But kama hujui,
No, hiyo ni tea.
kahawa hiyo ni chai buda
oh, hiyo ni
No, hiyo ni chai, hiyo ni chai, hiyo ni chai, hiyo ni
unaongea.
unaona hata sijui.
chai, hiyo ni chai, hiyo ni chai.
Msee lazima ufunzwe kuchuna kahawa.
Then yeah, true.
Kahawa is different.
Lazima ufunzwe kuchuna.
Lazima ufunzwe kuchuna kahawa.
Lakini lazima ufunzwe. Yeah, lazima ufunzwe.
Because otherwise mtaharibu shamba.
That is
Oh yeah, true.
I'm assuming.
true.
But basi hiyo ni watu wengine walikuwa wamepewa duty wanapea ma form 1.
Wow. Yeah, most likely.
Yeah, because haiwezi kuwa tu eti ma form 1 mmekuja mchune kahawa.
True.
Principal anasema hivi, teacher anasema hivi.
Mi najua nyasi kupiga slasher watu wa
Head boy anasema
Ikifika kwa
kuchelewa.
hivi.
head boy anaambia ma form 4 prefect hivi.
Kwanza kama head boy angekuwa Rui.
By the prefects ndio alikuwa anatumani hizo stuff.
Asi ndio walikuanga form
Buda,
Si wote.
4.
alafu kulikuwa na ile njaro ya form 1 form 2.
Si head boy wetu alikuwa fiti. Actually.
Ujipate kwa class ya form 3 form 4 msee. That's a taboo.
Yeah.
Ufai kuingia class ya bom 3 ama bom 4.
Form 2 kuna venye walikuwa wanaingia juu walikuwa marui.
Unaweza itana, unaweza sema uitiwe nani.
No, form 2 walikuwa vichwa ngumu kwa shule yangu.
But huwezi ingia. Unajua si form 2 wetu tukiingia chuo,
But chuo yote I think form 2 ilikuwa just the
Form 2 ni kichwa ngumu msee.
so si form 2 yetu tukiingia chuo walikuwa msee Roabe.
just
Hawa wakimaliza walikuwa 96.
For real?
Wakiwa form 2 msee, maforeign, maforeign, maforeign.
Walichujwa karibu wote. Si ndio? Form 2 ni ya watu wamechizi.
Walikuwa tu wanapigwa maji, maji, maji,
Yeah.
hiyo ni chuo gani?
maji.
Form
Hiyo ni chuo gani?
Ni chuo tajika.
Kutoka
Shule tajika.
Huu jamaa alikuwa chuo
290, ngoja kidogo.
Walai.
That number can't be working
ingine hapo wazimu.
G Clan wase wa Gaichanjiru High School.
bro. Kutoka 290,
Yeah.
Msee, huu shule huu jamaa
from 200 to 90.
200 walimaliza wakiwa 96.
alienda
From form 1 to form 2 wase waliingia 96 peke yake.
Wase no, wakimaliza form 4 walikuwa 96.
walikuwa wamechujwa karibu
Oh.
Wakiingia form 1 walikuwa 2 so.
wote.
But mashash came.
Si wame lose 204 kids.
Nje, nje, nje. Alafu sa time tuliingia chuo, hao wase wakaamua kuanza vita na sisi right away.
Which is a lot of kids by the way.
But sasa tulipata hao wase washachujwa, like form 2 wakaamua kuanza vita na form 1.
Nyinyi na nani, wewe na nani? Oh, alright.
But sasa tulipata time wamechuja chujwa, hao wase wako like 150, 160. Buda kuanza vita na sisi, tulienda morning tukakota zile mamatope zimeshikananga inakaa ni kaa kimawe.
Oh, ile ilikuwa imecrack crack kidogo. Yeah.
Buda tukaenda early morning preps juu wase wengi huku wamedoze. Buda tukawapiga mawe msee.
Mkawapiga matope technically.
Yes, but matope ngumu.
What the hell? Yeah.
Tuliwapiga mawe msee.
Nyinyi mlikuwa wase ngapi?
Buda tulikuwa mbogi, tulikuwa wasee wengi.
Ah, hiyo nao walikuwa sawa.
Unajua si kila class tulikuwa msee ka 55. So tukiamua kutokea kaa mbogi, tulikuwa sasa zetu zilikuwa beta, sigma, pi, na gamma.
Na mlikuwa na nne, North, East, West na South. Oh, nyinyi mlikuwa mabeta. Yetu ilikuwa tu North, East, West na South.
Siko north na south.
So ilikuwa 1B, 1S, 1G, 1P hivyo.
Ilikuwa North na South. Yeah, ilikuwa wazimu.
Unajua the meaning of those nini zote, gamma,
Hizo
Si amesema hivyo.
beta and everything.
mimi usiniulize.
Si ni Sigmas. Si Alpha ni ya
Ah, wait, wait, wait.
Ni
kwanza.
Yeah, see, what does it alpha, how, whatever.
zile vitu za sororities. Mi najua tu ni za ma sorority and stuff, ni zile vitu za marende watu walikuwa wanajipanga, wana zilikuwa za kupush of course.
Si ni Greek something.
Ni kaa kitu kaa skanga, zilikuwa I think ma groups hivyo. Phi, Theta, Kappa, si hata hapa wao zipiga.
Yeah, ni kama tu sorority huku technically.
Yeah.
Lakini huko walikuwa wanaitumia to like distinguish certain groups.
Oh yeah, so tukawai msee from there on hiyo chuo ilikuwa tu war.
Yeah.
But sasa kitu ilikuwa natusaidia ni numbers.
For real? Hadi mmalize? Yeah.
Msee tulikuwa na numbers.
Okay, that's good at least.
So hawa wasee hata tukiwa form 3 wakiwa form 4, hata games wao walikuwa wasee kidogo kidogo tu.
Yeah.
Sisi ndo tulikuwa makandi tukiwa form 3
Oh, that's nice.
because of numbers. Because hawa wasee wetu si watu walikuwa wasee wa Masachet, Makiroro, ma Chavez, Makuber, but Ngwai wasee wako
Inamaanisha nyiwo yeah, hako watu wa bangi.
Wase ngapi
wanaguza.
Watu wa bangi.
mli make it to form 4?
Oh, wasee wale form 1 pia, by the way mimi niliponeanga form 1 nilikuwa nipigwe G first term.
Tupe ni nini ilifanyika?
But nilipona kuna wasee walienda.
Ah, ni nini ilifanyika?
Nimepeana hiyo story hapo hivi before msee.
Tupe. Oh.
Yeah, I think ametupatia.
Kuna wasee walienda but by the time
Mara kadhaa actually.
Yeah.
so mi nilijitoa hiyo chuo nikiwa bom 3.
Yeah.
Oh, yeah.
Oh yeah, all right.
Come to the lucky and our size.
But nilibahatika, shule haikunitoa. Nilitoka before nitoe.
Nice one.
Oh yeah.
Wait, ngoja, talking in this topic of students and stuff. So kakangu, so kaka is brother.
Ndio hiyo ndugu.
Amegraduate this past 2 weeks ago. So mimi nimebook kila kitu. Kwa hapo nimejitayarisha. Nimepaka kila kitu, nimepiga shot yangu, niko like, sishafika airport, nipige shot nene nipande ndege. Naenda najaribu kupita TSA, waniambia bwe ndio uongee na watu wale watu wa ID haraka haraka kwanza. So mimi niko like, asi niko na real ID. Unajua kwanza kuna say hiyo push. So mimi niko like hakuna vile wameni flag na ni ID yangu ni ukweli. So nikaenda kwanza nikaongea na watu wa airlines, wakaniambia, oh, by the way, before nifike hapo hakuwa na msiko wa airlines. So nikaongea na coworker fulani alikuwa na safisha safisha rada, akaniambia enda ile ofisi alafu huko uambie venye umeambiwa alafu kama hapa. So nikaenda nikawaambia, akaniambia, oh my God, yeah, I can't help you with that, but I call my manager. So nikarudishwa back to factory settings pale kwa packing your bags hiyo hours. Kurudishwa hapo. Sasa finally huo msee akapigia manager akakama akaniambia, oh sweetie, let me see your, naitwa hadi sweetie, let me see your, ilikuwa
Ilikuwa mwanaume?
ID.
mwanamke.
Boarding pass.
ID, boarding pass. Nikasema ndio boarding pass hapa kwa simu juu ni zile vitu za kuscan, shika ID. Akachukua ID akaangalia angalia akakaka kana, niko like okay, sawa sawa. Alafu kaniambia, but your flight left early today. Niko like, what do you mean? Mimi flight yangu inatoka hapa 8 na nimefika hapa 7:45 ish.
Hey, 7:45 na flight ni ya 8
Ngoje.
Ngoja.
msee.
Ngoja. See, no, not 8 on the dot.
You know.
Boarding ilikuwa 8, flight ilikuwa itoke 8:45.
Oh,
For the first time in my life nilifika airport mapema. Kwa hapo tu akanipatia. Alafu akaangalia akisema, excuse me real quick. But yeah, your flight leaves from Chicago, arriving in Minneapolis tonight. Niko like, huh? Niko like, mi niko Minneapolis, jaribu kwenda Chicago.
Na Chicago.
What do you mean?
Oh.
Kaniambia, yeah, look, this is what you... Nikaangalia msee, nilibook reverse order trip yote.
So ulibook kutoka Chicago kuja Minneapolis, Minneapolis siku ya kurudi.
Kufika huku, so nilikuwa natoka Chicago 8, nifike huku 10. Nilikuwa nitoke Chicago.
Guys,
Yo, hey.
Sasa ngoja, ngoja, ngoja. Sasa ikanikumbusha ile siku yangu ya lotion na body wash. Kuna mtu pale chini alikuwa amesema reading is fundamental.
My boy.
Reading is fundamental msee.
Nimesikia story ya 2 weeks ago.
Hey, bro.
VW.
Reading is fundamental mbwana.
Reading is fundamental.
Maji. Maji.
Two L's in 2 weeks bwana.
Uko sure shida si birthdays zinaongezeka.
Hey, msee ni kuzeeka na zeeka huku nje.
But then unajua kuna kitu inaitwa early dementia.
Hey, msee.
In your 30s, like ni
Msee.
Hey, yani lotion na sabuni ya kuoga
kitu for real you happen.
Hata 20, 20, kuanzia
sasa amebook,
Hey, nimebook
25 msee.
bro, amebook flight reverse.
reverse order. Nilisema hapana.
Yani unaona nakwambia chi to MSP, unasema hii flight iko sawa, hii
But the thing is, no, ngoja.
Na ukashangaa mbona hii flight iko cheap hivi?
price yani iko hivi.
Mi niliangalia price, sikuangalia nini ticket ya kwenda. Juu nilikuwa nishaona MSP ORD.
We ni wale wanaangalianga mileage, iko na maili ngapi?
So walikusota aje?
No, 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 si hivyo.
Walikusota aje?
Eh?
Walikusota aje?
So hiyo ilibidi tu iende tu hivyo.
Au ni gani?
Ya kwenda ilienda, nikapigia wasee nikawaambia kurudi reverse, waka reverse, nikabook ingine.
Uh-huh.
So ikabidi nimetoka the next morning.
Oh.
Nikakuwa Chicago huko
Oh man.
Oh, ndo maana ulienda airport ukarudi nyumbani.
tuka asubuhi, yeah.
Nikashangaa umepeleka nani, kumbe ulikuwa umejipeleka.
Nilikuwa nimejipeleka nikajirudisha. Sasa hiyo ndio kisanga.
Ah, kweli.
Ngori.
Hey bro.
Reading is fundamental.
Hey bro.
But they get so many instructions.
Things happen bwana. So many, so many, so many.
Hey, hapo mnibamba yenyewe.
So
So many.
Hii
that
Anyway,
sitaachilia bro.
Maisha kwa hivi.
Hii sitaachilia hii.
tusomee maswali tuone kama sisi
Sasa niko na maswali za kuwasomea hapo bwana.
read.
tutaharibu.
Sasa leo mkianguka hizi hata nyinyi najua nyinyi you guys are not real for real.
Okay.
Sasa unasahau tissue bro.
Read it. You're supposed to read instructions so that you don't get that late.
Can you imagine?
Buda,
Instructions.
Usasahau tissue, swipe mkono.
unajua mi jaribu kutake perspective ya wale wasiochora maps kwa choo.
By the way, I don't understand.
Mi jaribu kufikiria perspective yao wase, niko like umsehi
Si
At what point?
ni tishu alisahau ama ni tishu liraruka akajipiga mafinga so ikabidi amalizie na ukuta, ama mi jaribu kufikiria perspective yao wase
una
It's a China story, bro.
because msee ama aliona akisimama hii nini itashikana na
umse achana eh.
Ah.
chicks akaona z like msee, what do you think inakuanga motive ya msee kuchora ukuta?
Ah, bloody fuck it.
Like kusema Josh was here, like
Bloody fucking
Take you so bloody funny shit, man.
what will lead you to say Josh was here?
bloody fucking is crazy.
Eh?
Hmm?
Una maoni?
Wait, wait, fikiria tu.
Hana maoni at all bwana.
Just
Fikiria tu.
We fikiria tu.
think, just think like Cheche was here.
Hey, what?
Juu msee, imagine pale nikiandika 25
Mko tayari?
Tuko tayari.
flow.
Hii ya leo inaitwa nitaita na American English juu hivyo ndio imetitliwa. Title yao ni soka. Soka.
Kadanda kabumbu.
Unajua soka nini? Kadanda, football.
Categories ni soka 1, 2, 3, 4, 5.
Wait, wait, talking about football?
Soka, soka, si mnajua mpira yenu.
Soccer?
Ehe, watu wa kuchukia Manchester.
Yani, umse ameumia timu yake sasa anadai
We are healing.
Category leo tu ni soka. Sawa?
Mi yenyewe kaa ni soka niko nje.
Soka ni 1, 2, what do you mean uko nje?
mi niko nje pia. We can't be that specific.
'Cause mi najua, I just know about my team.
See you,
I don't have
Hata mimi.
okay, use the question to answer within your team.
anything about it.
Categories ni soka 1, 2, 3, 4, 5. Sasa chagua between 1 and 500.
Aya, tuache excuse kabla.
Ai.
Aya.
Mkuu anza soka wanataka gani?
Acha niwaanzishie 5 wasalie.
Soka 5 500. The next time World Cup happens
Ah.
2026.
is unique because sikuwa nimemaliza swali.
It's the first time in the US.
Is unique because what? Why is the next World Cup unique?
Options.
Because
No, hakuna nini.
See, it's the first time in the US. That's one unique point.
Hiyo that's not the main unique point. Kuna the major unique point.
The major unique point. Itakuwa 2026.
Nataka kujibu, nimepotea opportunity karibu 100.
naweza kuwa nimeumwa nje.
Bajaribu tu.
Most of the countries are gonna have to
Najua the first one with
Umeuma nje wewe.
kweli.
48 teams. Ama ni 32.
Jaribu. Unataka kujaribu? Tujaribu answer.
Iko unique 'cause
Why is it unique?
US ita participate kwa hii World Cup kweli?
Yes. Okay, nyi wote mmeuma.
Alright. Wacha nikwambie the reason why ni inakuwa unique, it's 'cause US they didn't
So mbona una idea, acha tu.
hawakupata
Acha tu.
Kila mtu hapa mume iko nyinyi wote mna have around the question.
the procedure,
It's unique because three countries are hosting the World Cup.
Ah.
Anyway, mumeuma nje hapo.
Sasa shuali.
Si hata AFCON hata ina pia ina hata AFCON inakuwa ya hosted in three countries.
Sawa. Soka wanataka 1 2 3 4 ama 5. Unataka nini kijana?
Mimi? Oh, ni mimi.
1 2 3 4 ama 5. Yeah.
Si of course five, you know what I mean.
5. So unataka no. Okay, either way.
Mpe cha ametaka.
Nawapatia. If your country hosts the World Cup, you automatically get what?
Si of course unaingia kwa hiyo World Cup yenyewe.
Bas, asante, asante, asante.
Yani anyway.
Okay. Pia unataka 5? Unataka 5?
Why people
Huh?
Unataka 5?
so bitter when we winning?
Yeah, no.
When we win, they are bitter.
No, day one.
1 for 500.
500.
Sawa basi. What is the name of the largest soccer tournament in the world?
The World Cup.
Good job. Good job. Good job. Good job. Good job. Chiche, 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 chiche.
Ah, hapana, hapana.
1, 2, 3, 4, 5.
Hiyo swali ilifaa kuwa yangu hapo. Unaona hapo?
1, 2, 3, 4, 5.
5.
5 for 400. The next World Cup will be held in.
US, Mexico, Canada.
Good job. Ama in short, nitakupatia regardless.
North America.
North
There we go.
Ah, we, hiyo nao
and South America. I mean, North
And you North America,
umecheza hiyo story ya
okay.
hakuna South America.
huwezi muuliza story ya World Cup yenye ni yes.
No, alikuwa shapa. No, hiyo si ndio alichagua ni nini hiyo category. Category 1 2 3 ama 4 ama 5.
Chagua.
Haya basi.
Category?
Unataka gani? 1
Niulize ni
Sema tu.
2 3 4 ama 5?
5.
5. Unajua 5 itakuwa ya 300.
Ah, basi
Category 2 ama 3
Nimeget hizo vitu sasa.
nipatie niko na 500 ni gani?
za 500. Okay, 3.
Eh, nipe hiyo.
What are the three most important skills in soccer?
Skills in soccer: dribbling, shots and goalkeeping.
So wrong.
No, I'm next.
Wait a minute. Ah.
Niliona mkono yake ya kwanza.
I'm next. Twende hivi, twende hivi.
Niliita ya kwanza.
Sasa buda.
Hakuna, niliona mkono yake ya kwanza.
You've been doing that.
Niliinua ya kwanza.
You have to get all three. This is easy. Leo mimi sipatie mtu. Ehe.
Passing, shooting,
Ah, sawa.
dribbling.
Yes, that's it. Ulikuwa umetuma hata tu passing. Kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu, kidogo.
Ah, I feel this is unfair.
That's why you passed it on to me.
So unampea ngapi?
Zote.
Amepata hiyo 500.
Ah, hii game mazee mimi nimetoka basi.
Unatoka why?
I quit.
Where's the left?
'Cause nimesema mbili, amesema moja yenye extra.
No, you have to finish the whole
Kitarudiwa.
Yo, you answered the
answer.
What do you mean?
whole
You have to answer the whole
Me
question.
question, bwana.
mazee.
Wenda ulie kwa
Wewe.
You have to answer the whole
kitanda baadaye.
Hapa atumark formula.
question, bwana.
Hakuna.
No, bana.
Atumark formula.
You have to answer the whole question.
Tuna mark answer.
Mark.
Jibu.
Yes.
1, 2, 2 peke yake niko na 500. 3, 4 ama 5.
Yeah, give me that one.
Okay. Which famous soccer player is left-footed? Left-footed, left-footed, left-footed.
Lionel Messi.
Yes, that is correct. That is correct. That is correct. That is correct, my brother.
Nipe yenye iko na ya 400 the closest.
Thank
400, the closest ni 4. What is the name of the UNK soccer coach?
UNK.
UNK.
Gareth Southgate.
Hiyo ni uongo.
Coaches.
Coach is what? Coach is what?
UNK kwanza ni wapi?
Mi sijui, lakini hiyo ndio.
Korea, United Nations of Korea.
What is the name of the UNK soccer coach? Jina yake nini? Coaches nini?
I was just around just this guy on.
Uko na answer? Sawa, anaitwa Coach Rob.
UNK ni wapi?
Sijui. Ndio wameuliza swali niulize.
Ah, sasa basi those ambiguous questions,
Hey,
Wewe, wewe,
man.
umeuma nje.
wewe, wewe.
Ama si
Ah,
1 2 3.
hata nyinyi mnanitetea.
Hakuna,
Unataka nitakupatia 400 na hapana, hapana.
hakuna wewe umeuma nje.
hatukutetei, shida yako. Mbona hujui?
Unajua aje sisi?
Wewe, wewe, wewe.
Mbona hujui?
Okay.
Mbona
Mbona hujui?
Ni sawa.
Mhesh.
Ai.
Ni sawa.
True or false?
True.
True, no, true. True or false? Soccer is an Olympic sport.
You're true.
Yeah, it's true. Wewe ni ng'ombe.
Hamwezi wauliza maswali rahisi hivi.
Okay, 400?
Ah.
Hapana, hapana.
Si ulisema 400?
UNK.
Yeah?
Wewe UNK ni wapi?
Mbona hujui UNK
400?
One iko na 400.
wewe?
Yeah.
Yeah.
How can you have soccer in your life when you get older?
Badminton.
How can you have soccer in your life when you get older?
When you get older. How can you have soccer in your life when you get older?
By collecting merchandise?
Nope, that's wrong.
No, let me. I only have one answer?
Yeah, okay. Yes, you only have one answer. Si ni swali.
Uliza hiyo swali tena.
Well, you didn't specify.
I just literally said, how can you have soccer in your life when you get older?
Watch it.
Nope.
Coach.
Coach is right. I'm a player, I'm a owner. Good job, good job, good job, good job, good job. Mhesh. Mhesh.
Ni mimi. Ni mimi.
400 unataka? Oh yeah, pole pole pole. Unataka 400 imebaki?
Guys.
Sawa basi. What is the name of the position on the field that typically scores the most goals?
Mnataka Harry Kane ama Lewandowski ama Haaland?
Unataka gani? Anacheza position gani?
Strike?
Lazima useme ndio usikie.
Sema striker.
Striker basi, striker, striker. Yes, amepata hiyo correct.
Acha kuspecify. Oh my God.
Jibu ilikuwa striker. Aya, fungia hapo.
Yeah, forward ama striker.
Of the player that
Ngoja, no.
Watu
Uganda Mo Salah.
Moja, moja, moja. Eh, hapa scores ziko karibu.
Hii game iko rigged hapana.
1-1-1.
No. Huyu jamaa unamwambia nini?
Yeah. Endelea.
Wewe cheza. Kwanza uliniongeza zile za huyu na zile za huyu za earlier.
Yes, ndio.
Agani?
Hey, niliongeza.
Okay.
Lakini ukalose zako zote.
Hebu pick swali.
Ukumbuka alilose zake zote.
That is true, that is true, that is true.
Nililose moja.
Uko tayari?
But then, niko na marks zangu kwa karatasi.
Ni mimi nafaa kuwa tayari buda.
Nililose swali moja.
Au kulose
Mbili.
We
moja, ulose mbili.
Ah, wewe wacha kuanza
nyamaza, ni
Na
kuiba game
huyu.
hakuna huyu
before hata ni
Ni huyu.
Mbili.
huu.
tulia.
Uliza uswali.
Wewe bonga bana.
Uko tayari?
Okay, jibu.
Hautashinda.
Sawa. Zimebaki za 300 zote. Nikuulize ya 1 2 3 4 ama 5. 1 2 3 4 ama 5.
Sema 1. Ukuwe number 1.
Nipe ya one.
Yeah, 1. When throwing the ball in, you must do two things.
Hiyo ndio inaitwa si.
What are they?
Eti unasema?
When throwing the ball in, you must do two things. What are they?
When you throw the ball in.
You must do two things.
We guys go in a circle, bro.
One. You take a pause and you throw with your two hands.
Yeah. You throw with your hand, alafu ingine.
With two hands and
What's the other one?
jump.
Wrong.
No, what the hell?
Mimi ndo niliinua wa kwanza.
Jump.
No, you have to take it in rotation, bro, because
Hata umeanguka.
Mimi naangalia mkono.
no, you always take it in rotation.
Sawa basi. Answer, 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 answer basi. Answer.
Anguka haraka.
Ah, you have to put your hands and shoulder throw it, and you cannot jump.
No. I say you do.
So both feet have to be on the ground and you have to throw it with both hands and it has to go behind your head.
There is a certain thing you have to do. Yeah. You know, your part yote ni hands.
Okay, both feet have to be on the ground. You have to wait for the whistle.
But there's also some.
Ah, yeah, tena.
Yeah, hand ni.
No, skip hapa huyu.
No, yeah, okay.
Hata mimi kuja kwangu hapa.
No, ni gani nimeanguka?
Hakuna, usiseme.
Hakuna, si ati kumeanguka juu, it depends.
Usiseme, achana nayo. Jibu.
You have to wait for the whistle.
Hii ni no,
Jibu.
Yeah, you throw to your teammates.
hapa hakuna mtu atapata answer.
That's it.
No, imebaki tu.
No, you can't throw the ball towards a different direction.
Okay, yeah.
You have to throw towards the direction you're facing.
No.
Okay.
Si story na throwing, kuna action fulani unafanya.
I got it. You have to have both hands on the ball.
Hiyo mshasema, hiyo part mmepata, ndo wapatie hiyo
Both
You have to have
part.
feet on the... Wait for the
So
both hands on the ball.
whistle.
umerusha mpira sasa after kurusha?
No, kuna
And
Is it after kurusha?
action na mguu mnafaa kufanya. Hakuna mtu atapata hii point.
then you plant your foot in a position where, you know.
Which is correct. Venye hiyo hatujakataa, lakini
Nilisema both feet on the ground.
No, but you plant your foot in a position to throw from the back of your head.
you also have to, kuna ile ya kudrag ndio isitoke. Ile ya no,
Oh, you can't move your...
Yeah.
unaweza drag as long as ndio maana nasema teacher alikuwa
Like, yeah, but you
As
correct.
can't, you plant your foot position right, but
long as your foot doesn't leave the ground.
Yeah.
So yeye ameshinda hii nini?
Ah, no,
Because mimi ndo nimepata
hakuna, no.
So
mambo ya
hapo hakuna mtu
does it?
Hii
miguu.
amepata hiyo.
imeenda.
Cheki.
So mimi sipewi hata half.
Hiyo nayo imeenda.
Haupewi kitu.
Angalia.
Hapo hakuna mtu amepata hiyo.
Hakuna mtu ametaja mambo ya miguu isipokuwa mimi.
Buda japara.
Najua, lakini
Na nimetaja
Mimi nilisema mpira.
the answer ilikuwa hapa ni dragging the foot.
mikono pia.
Acha.
Ile ya Hii si mimi nimesema.
Hiyo ni kama kusema tu your feet can't leave the ground.
Sorry, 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 my misters, but it's not me. It's not me. 300, 300.
It's rigged.
Si mimi ndo nilisema,
In what country
Jibu.
you can't jump.
did the modern game of soccer begin in 1863? Tini ajibu swali ni yako.
Ya Mark.
No, tuliskip hiyo.
Oh, swali ni ya Mark.
Kuskip nini?
Oh, by the way, hatu kuskip ni yako, yeah.
Mimi yangu amkuspeak.
Mi hukuniuliza nichague?
Swali ni yako. Sasa hii ni ya 300.
Okay, chagua.
Si
Unataka ya 300?
Niko na jibu, niko
nichague?
Mi
na jibu.
Sawa basi. You know what?
nilinua kwanza.
Acha nichague.
Unachagua 2, 3, 4 ama 5.
Acha na England.
5.
Sawa basi. If you put a hand force on a soccer ball, the ball will go. Hard force, si hand. Hard force. Hard. Like umegonga na nguvu. The ball will go where?
Over the bar.
Nipe.
Ulikuwa na swali rahisi.
I mean, I know, yeah, but okay, wait, when you put a hard force on the soccer ball,
Ukajifanya kichwa ngumu. On the soccer ball. Itaenda wapi?
the ball will go farther.
Itaenda na Riang.
There we go. That's the answer, yeah.
Yeah?
Yeah.
Farther?
Far.
Yeah. I was thinking too much.
Ndio kwa hivyo mwenyewe mnafikiria sana. Think of basic answers mkifikiria hii kitu.
Ulikuwa useme outside.
No, nilikuwa niseme over the post vile umesema.
Ni kama over the bar.
Over the bar.
Ah, ni hivyo tumalizie hapo ama kuna watu wametie hapa.
I think tumemaliza. Hesabu. Najua si Josh. Josh ako mkia.
13 13. Josh leo ndo ameshinda though.
Ako?
Kutoka nyuma.
1700.
Kweli.
Kimeibiwa.
Walai JBwa.
Because nilijibu maswali mbili kutoka kwa huyu, kutoka kwa huyu.
What do you mean Josh ameshinda?
Nilianguka
Cheki.
Mimi hapa
mbili.
Cheki.
according to no, kuna maswali ulijibu mbili I
Sikia.
Director.
guess unless ngoja, unless
Wewe
Basi kuna vitu
director hapo ndio
ameshindaje?
Uta
haziko control.
imekosa.
review, tuta review, tuta
Ameshindaje?
Kuna wewe mahesabu
audit.
Because
We audit.
zangu zinaweza kuwa zimeswap mimi.
cheki, nilianguka maswali mbili, nikawajibia mbili na zilikuwa points za juu na hata zangu zilikuwa points za
Mafans wanatuambia nani
Unless wait, unless points hapa
juu.
Tutaambiwa hapa
zimeswap.
Hawa hakuna maswali wamejibia mtu na watu wameanguka
mbele.
That is true.
mbili.
Yeah, nimejibu.
Nasema unless hapa, unless okay,
But we mind our own
Si ulianguka?
unless ni 13 13 17.
business and we win.
Yeah, because
Nilijibu.
Buda, tumejibu maswali yetu.
yeah, inafaa kwa the other way. Mimi ndo niko 17 actually.
13 13 17. Ndio maana okay, sawa basi.
Yeah. Because nyinyi ndo mlianguka maswali
Mafans wacha watushow.
Mafans, hebu tuambie.
na hamku cover.
Tushow, tushow, tushow hapo chini bana. Huyu jamaa ako na ile syndrome ya winning syndrome.
Nyinyi Kasongo. Kasongo. We Kasongo.
Mi si mimi, ni mikono.
One time, sema one time.
One time.
Mikono.
Sema one time.
Ni mikono hapa imecheza Kiibrania.
Wewe.
But mimi according to mimi Mhesh na ameshinda, but tutaona venye watu wamesema hapo.
Kabisa, kabisa. Kabisa, kabisa.
Ngoja, wale
Guys.
But now it makes sense. It makes sense.
wewe hakuna vile ameshinda leo.
Yeah, because
Hadi mimi nimesema points nyingi zaidi kuliko wewe.
Mhesh, you're not even helping yourself.
Don't worry, don't worry, don't worry, don't worry, my brother.
amwezi because anajua VAR
Pia umejua hujashinda hiyo.
My Lord is my witness.
haijaingilia. Tunahitaji VAR.
My Lord is my witness.
Steve amepotea kwa stadium.
Huyu anacheza before
Come on.
Steve amepotea bana.
VAR.
Mafans, chekini hizo vini. Chambueni, chambueni, chambueni bana.
Mafans bana, wewe.
Ah, mafanza
Tuambie.
But our fans are very honest people.
wako ina depend.
Wanasema ukweli pale kwa comments.
Hata His Excellency is an honest man, he's a fan.
Ule akiwa feni mimi najitoa.
Ah, huyo jamaa achana yeye for real.
Atawapepeta tu.
Au ule najitoa mimi, sitaki story yake. But
But then unajua kuna hizi stories zimekuwa zikigo on, wase wanasema oh, hii kitu watu wanasema yes one term, but nani ataingia? Wengine wanasema Matiang'i, wengine wanasema Matiang'i ni project ya Unye.
Project ya Unye.
Ah,
That's crazy.
Wengine wanasema sijui eti Riggy G bado anaweza kuwa project ya Kasongo.
huwezi jua.
Aizi sidhani.
Wengine wanasema sijui the only person anabaki ni yule mwingine anaitwa nani? Omtatah. Omtatah.
Okay, Mtata.
Ala.
The one and only, the big man, the big shots,
Mtia mtata.
Well,
activist mwingine mweza wazimu. Akina
Lakini mimi husema
The big kahuna.
actually a lot of things happened last week
we tumia tu akili yako.
Yeah.
Kenya, by the way, kuna vitu zili happen pale na pale Kenya, TZ, tulichekia akina
Oh, by the way, shit.
Hebu tuone kulienda aje.
Boniface Mwangi, akina Agatha, kuna wasi walienda TZ, akina Martha Karua walienda TZ wakiji, oh, si wakijifanya, venye wanasema walijifanya, walikuwa wameenda kusema niaje, they are standing with our brother.
Alikuwa amenamboka.
There's a, unajua TZ pia last time
Kuna
Kuna jamaa Mtundu.
tulikuwa tunaongea wakaka wa TZ wako na lugha ya upole, but
Tundu Lissu ni Mtundu.
Tundu Lissu, okay, let me say the Mama Suluhu nini yake, regime yake kuna venye imekuwa a bit not as they
Ruto-esque.
Amekuwa mama silaha.
people didn't expect her kwe a lady when ako on top of the inaitwa the helm ama whatever.
Sino Ruto-esque. Yeah.
We don't expect ikwe that hizi stories za abductions, sijui stories za kutreat wasee na torture and stuff and stuff and stuff. But on the flip side, kidogo for the past 2 weeks and 3 weeks wase wali akina Boniface Mwangi walikuwa wameenda huko kidogo wakashikwa.
Just cause walikuwa wameenda kusimama na one of the opposition leaders wa TZ mwenye anataka kutoa Mama Suluhu kwenye kiti. We thought it's a democratic country ama something.
Party.
So the lady is trying kupush, kufinyilia huyu jamaa asikuwe part of the, cause wana hold elections this year. So
Kwani hao na Uganda in the same year?
Taka kupiga kiUG.
yeah, so
Kwani ndio niko like, are they holding the elections in
Oh wow.
there's this thing hapo imeshikilia African leaders.
the same year?
They don't wanna just, ukihold power unajaribu
Mse, hii
Power is sweet, man.
kuifinyilia.
power kwanza Africa ni kama iko na kitu.
Yeah, so
Because I thought, unajua, I think kila mtu alifikiria, oh, ni mama wa taifa. Sasa we have, do you know, at the end of the day, hata wase wakienda nje wamekapitia nini nini, mtu anajuanga anaweza rudi kwa
Yeah, we expect.
Yeah.
watu, rudi kwa mama, wanasema mama ni mtu that will take care of you.
Yeah.
Yeah.
So you think that if you have a mother in leadership itaambatana na,
Vitu zitakuwa just, yeah, whatever the respect we
Itakuwa tu
yeah,
give and the
sawa.
Very
image
but inaonekana hii
true.
to expect.
power ni kama living power.
Yeah. So venye wase wamerudishwa kina Boni last week tulichekia hapo hivyo, walirushwa.
Kwani
Mjamaa alikuwa TZ, wameenda tu shughuli zao, already wameatakiwa na mapolisi kwa place wamelala, kwa hotels and stuff, just because they came to stand with the guy, the
With the opposition.
alisema "Identify yourself."
opposition leader. Yeah, so yeah, so and stuff, and later on the guy amekuwa akachukuliwa and then akakuwa amerudishwa, alikuwa abducted, amefinywa finywa, amerudishwa Kenya, ametupwa huku
Kwani walikuwa wanaongea kama Uganda? Abducted. Si alifinywa finywa kidogo. Yeah.
Oh yeah.
coast and stuff. The guy amefura mashafu,
Amefura nini huku sura, by the way.
Sema hata anaweza kutembea.
yeah, sijui kaa gwadi ziko on, but tutajua hiyo baadaye still. But see, it's a thing here tumeona.
Mi by the
Let's just be honest, kutoka not si Kenya peke yake, UG sahii tumeona iko TZ kaga, hata huku Rwanda wenye tunadhani that guy is just is top notch and stuff, is still also tunasikia vitu zake si fiti, kwanzia hadi amesukuma maneno ya Congo pale.
It's all over Africa. Pia huku watu hufinywa. Kagame.
Unacheki Congo sahii kuna those hizo manini internal whatever crisis zinaendelea pale.
Oh yeah.
But Africa generally kuna history na power nayo. I
Oh yeah.
What do
don't know.
But mi husema,
you think?
It's always been there though.
just because watu wanafinywa, watu wasichoke kufightia rights zao, because trust me, you'd rather suffer now, but the fruits ya whatever you're fighting for will be better than you kunyamaza sahi, utateseka longer.
Yeah. Yeah. Yeah.
So either suffer now, live happily ever after,
Which I think is what penye Kenya
Or suffer now
ama be
sasa tuko.
forever?
Tulisuffer baadaye.
comfortable now and suffer for your life,
Forever.
Yeah, tulisuffer kitambo lakini sasa hii ndio watoto wako like, hey, zizi tuna
for life. Ukoloni mambo leo, but we're not gonna accept.
But my issue is we usually speak behind the mics, behind cameras and everything. Buddha on the ground,
Kifika ni
Vitu ni different, yeah.
what can you do? What can you do, my friend? Wacha naulize wewe, unasema speak for your rights, fight for your rights every day, and then as a person personally, ukifika kwa ground, what will you do?
The one thing I insist on every day is that people, first of all, you need to know mahali pesa yako inaenda. Everyone in the country is a taxpayer. You need to know where your money is going. We don't pay taxes to just pay taxes. We pay taxes ndo barabara zetu zikuwe fiti, chuo zikuwe fiti, health system zikuwe fiti.
Ama zikuwe bure.
Hatulipangi taxes ndo bibi ya mheshimiwa akigonjeka ama akiwa na mimba aende kuzalia US.
Yeah.
That's not what we pay taxes for.
I'm asking you a question is,
Anakuuliza swali
So
cheki, swali yangu nakuuliza
different though, yeah.
ndo hapa ndo naelekea.
ni
So the first thing, ama the best thing to do first of all is to bring awareness, like educate people. Ambia watu, manze, hii do hao wasee wanaserereka nayo ni ile do unauza mboga 5 bob, 10 bob every day. Unaenda kununua mafuta taa, unaambiwa mafuta taa ni 12 bob. Iko hiyo bei because hawa wasee kuna do inatolewa na wanaenda kuserereka nayo. Like once people understand that hii ni do yao inachezewa, mse, I don't know about people, but for me, I value my money and I have to see my money's worth. If naekelea do yangu mahali ama do yangu inatolewa kwenda mahali, I need to see what it's doing.
Yeah.
The same way utaki kutuma fare kama ujui mtu anakuja is the same way ufai kupigia mtu kura ukijua hata perform.
But as much as ama
Mse, hii ni pesa yako. This is your livelihood.
Hiyo fare inakuliwa msee.
People say, alafu wanajichochapa na Prado, naambiwa money doesn't buy happiness. Wapi?
Money buys happiness bwana.
Money is happiness. Ndo maana iwezi nunua happiness.
Money buys happiness bwana.
It's money is happiness, mse. 90% of your problems are because of money. Na hiyo pesa iko hapo inakuliwa na watu. Mtu anagonjeka, badala ajenge hospitali mahali mnaweza tibiwa nyinyi wote, yeye anataka kwenda nje ya nchi.
Yeah.
Why? Mbona unakubali kitu kaa hiyo?
Which is crazy.
Mtu anakuja hapo kudanganya na 200.
Eti oh, kesho tokeeni, anakuja kuwaona. Wewe unafunga biashara yako, ungetengeneza 1200 hiyo siku, ndo uende upewe 500 na unga. Come on now, tutumie common sense hapa.
Yeah.
Like, make it make sense.
He says snap.
I say they are not there for you.
Amaga point.
Amwaga point kubwa msi.
They are not there for you, they're there for them. They're just using you to be there and to stay there.
Yeah. Very true. Very, very true. Sometimes enough is enough is enough.
Tumekataa.
Kama ule mama alisema enough is enough msi.
Tumekataa. Tumekataa.
But kuna mtu alisema hawa wase wengi kama wase mnaona wakiingia into leadership, especially in the urban areas kama Nairobi nini nini, walisema hawa watu unapata wengine wao wamegrow ushago, kuna ile poverty mentality, msee ajaijua kumanage do mob. So akishika hii do mob ako manze, hii kitu inaweza kosa kuwa kesho.
Yeah.
It has not been there my whole life, so right now that I have the chance, I better capitalize.
Yeah. I guess steal it more.
Msee, una capitalize na do ya watu, una akili But then you politicians, naweza taka kuketi na okay, sijui kama niseme wote ni wezi, but naweza taka kuketi na mwizi mmoja ni kwanza nisikie what motivates you to steal.
So kwambia steal it more. Steal it.
Is it to live better?
Like, the thing is like
Because if it's to live better, to live better in what country?
si Kenya obviously.
Utajiundia kainchi kako fulani kenye kako so developed that you don't need the outside.
Yeah.
No man is an island.
Yeah.
Regardless of what you do, msee, you need these people.
Preach, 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 bro. Preach, preach, preach.
Si kupreach, hata si kupreach msee, because hao watu unawanyanyasa.
That is true.
Facts true.
Aya, wewe bibi yako utamfly out, utafly out brother yako, mamako, sistako, shosho yako, wote utawafly out?
Yeah. Z.
Uwezi. Like tukitengeneza kitu tuna gain si wote msee, hata watoi wa watoi wako wata benefit.
They just like seeing that money there.
Sasa wewe ndio maana unasikia wengine hata wanakufianga kwa ndege.
Yeah, that's true.
Hata siwezi sikia vibaya nikisikia vitu kama hizo,
Ndo maana hao waheshimiwa hawezi watch hii pod yetu. Maumbwa nyinyi.
Awaesia, awaesia.
because
Hey, hadi unaita maumbo.
Hadi
Yeah,
They are just dogs, bwana.
algorithm yao inakataa.
msee,
They're dogs.
they earned it.
huwezi niambia watu, sikiza, huwezi niambia watu in your
They did and the umbwa. Umbwa wewe. Ng'ombe.
Mbwa wewe.
county, watu in your county wanaingishwa kwa nyumba, watu wanne wanapigwa marisasi, cold blooded murder, na mmenyamaza tu.
Yeah, that's crazy. That's actually crazy.
By the
Like, what are we
That's
whatever, by
doing with human rights?
actually crazy.
the
That is actually crazy.
You could be next.
nimekuwa nikicheki hizi ni za
Nakuru msee, watu waliingishwa kwa keja wakaangushwa watu wanne.
Yeah, that's actually crazy.
mazee vijana wa young. By the those stories, they are really
Four of them. Hiyo story iko kwa NTV.
Yes, na watu wamenyamaza tu.
umecheki your story?
Umeiwatch?
Yeah.
Yeah, NTV.
No
It's crazy, yeah.
You should
one is above the
Case
actually watch it.
law.
files, case, is it case files or something, whatever.
Ilikuwa, no, ilikuwa something close to Christmas, but it was very, very, najua tu ni NTV, but that's actually insane.
Yeah. But that guy was doing, kuna huyu jamaa na Kas alikuwa anaitwa ule, the other guy used to do case Onsarigo ama no, there's Onsarigo and
Nimrod Taabu. Ule huu mwenye ni politician siku hizi anaitwa no, ilikuwa si Nimrod, hey, poleni.
Onsarigo, Onsarigo, Onsarigo. Dennis Onsarigo was Dennis Onsarigo.
Dennis Onsarigo na kuna nani pia.
Yeah, now there's a new guy. Eh, huyu jamaa na, yeah, huyu mwenye ametoa hizo za wase wa Nakuru for, yeah.
There's a new Dennis. Hizi za NTV za watu wanne. Okay.
Crazy cause Kenya mazee, justice just for the
Justice don't exist, bro.
Yani wameamua tu any competition you eliminate.
rich. Kama una kichele,
Yeah.
that is it.
The gun is a very powerful thing in Kenya.
Si ndio maana wana Okay, so huyu mwenye alikuwa amezoea kutishia watu, alikuwa anaangusha watu, unaona watu wakipost mavida, mtu amechomewa ndogo yake ni juu ya mheshimiwa hapo kwao.
Karawa manani?
Sasa hivi vile aliangushwa, nani ana benefit aje?
Nani Karawa manani?
Huyo mheshimiwa huko aliangushwa
Oh.
about a month ago, si ndio? Yule wa Kasipul ama ilikuwa wa wapi?
Mheshimiwa wa Nakuru.
Oh, huyo, yeah.
Yeah, but the things he was doing, watu they were so quick, kwanza our politicians, they were so quick to come out kumsifu, oh, kusema huyu mtu nini nini, we've lost a leader, we've lost nini, we've lost a leader
Huu mwenye ali nini? Yeah, what was the story? Hiyo story behind it, hiyo nayo sikuwa nimesikia.
But no.
ama we've lost a murderer.
Hapo ndio nimekuja kurealize the other time tuliongeanga time, there's that lady Beatrice, she alilosigi mtoi wake, and then Kenyans were so online, people were just like, early on Gen Z wakidedi alisema that's okay, but when mtoto wake alidedi, it was a different story for her. People now, the Gen Zs online ama whatever, the Kenyans online were like, pia wewe sikia venye Gen Zs will lose
Yeah.
Manze?
those kids who died during demonstrations well, because yeah, alisemanga time ya demonstration, alisemanga au ni like akuwa na kashifu whatever was happening, she was pro,
Yeah. Yeah.
Yeah.
anasema whatever was happening was okay that time. Those lives that were lost during the demonstrations walikuwa na deserve that thing.
Watu wana deserve.
Then later on, unfortunately, she lost a kid,
Akalose mtoi.
Akalos, yeah.
and people online wakisema, oh, and stuff, nini nini nini.
And then the politician were like, no, unajua mwezi attack ma politician every now and then wakilose mtoto and stuff, nini and stuff. That one passed. Now there's a politician well dead, you said Were Wakaspo.
Kasipul.
And then the guy, yeah, aliyepigwa risasi and stuff.
Huyu mwenye assassinatiwa. Yeah.
The politicians came together in wakisema, unajua msikize wananchi nini nini, but on the ground the guy did a lot of evil.
Oh, he did.
Yeah.
Si ndio huyo jamaa alikuwa anaangusha watu any opposition. Kuna jamaa amepost ndugu yake amechomwa msee. This guy unaweza tell this guy is not gonna live another 4 hours.
The guy did a lot of evil.
That's crazy.
So sometimes we tend to kufikiria these politicians, what do they think? Is it like you've drawn the line? Once ukiwa politician, wewe the other
We si Mkenya,
Yeah, not Kenyan, yeah.
side, you're not part of it.
we si raia.
Ukiwa raia, politicians, there's that thing wame create. Even say other politician, I don't know who's true or not. Once you tell me you are when politician, I just feel like
Quick question.
Wewe tunakuja wewe tunapiga 2x.
already, yeah.
Quick question. Ule askari mwenye alikuwa na kesi, ule alishikwa kwa sniper ama nini, alikuwa kwanza alikuwa ana threaten watu. Alikuwa na kesi, aliachiliwa,
Aliwahi shikwa kweli? Yule alikuwa anasema waue,
Sidhani alishikwa.
alipelekwa kesi, alikuwa koti,
ua, ua.
Sidhani alishikwa kweli.
Oh, ule mwenye alikuwa anasema?
alikuwa koti.
Alikuwa, oh, no, bado kesi yake inaendelea, haijaisha. It's still ongoing though.
Hey, wa siwezi achiliwa hiyo, nilimfuatilia, amekuwa
Yeah, I saw that thing.
Mi by
It's still
kila mahali kwa hiyo kitu.
the way mi husema the only time
ongoing. I don't think that verdict ishatolewa. No, yeah. But hearing ilikuwa inaendelea some months ago, I think. Si ndio?
The only time tutakuja kuona change ni tukianza kufunga hawa wasee. Like legit.
But how?
Si ile tunasema tu
You have to say before that happens it be a little bit.
sasa. Unajua shida imefika mahali watu wameingizwa uoga design, amwezi hata bring up anything against msee fulani. Nasikia hata ma MCA wakianza kuchachisha ati yo msee ako hapa juu yetu nini nini. Kuna MCA, sijui kama ni ukweli, but nasikia aliondolewa sababu ya hiyo mambo.
For real? Kenya kuondoana, oh, no in that sense, but shit. Kupigwa ridhi ni very easy.
Hii tunaogopa tena sana kila mahali.
Boss, huyu jamaa alikuwa kwa traffic buda. That guy aliokotwa from place yenye, yani just I think Kenya sahii msee kukuokota tu it's easy, cause venye wanasema already the guy alikuwa na like unajua sahii the narrative is from the politicians, it's a political issue.
Yeah.
But I feel that thing is not even a political issue. Huu ni jamaa mwenye personal, that guy aliguza wrong wires.
Yeah.
Oh yeah.
Unajua you can huwezi pita kila, you can just be doing evil kwa kila msee, but not everybody.
Huwezi ua kila mtu.
Yeah.
There's that one guy mwenye atakuja seme, you know, wewe umezoea kila mtu, sasa we have to go down with you, cause huwezi niambia ile kitu ilikuwa ule jamaa mwenye I feel like personally ilikuwa like something iko politically influenced ama something ama planned and stuff.
Yeah. Haikuwa spontaneous.
Uni jamaa, cause the guy kwa ground watu wamekama openly wakisema this guy akwanga fiti, ameua watu wengi mtaani huko kwake, so
That's crazy.
But ma politicians wanajaribu kumtetea, wanasema hata si kumtetea, wako hapo tu wao watu wanamsifu. He was such a leader, he was this, he was that. Leader wa wapi?
Ni leader wa uongo. Hawa watu hivyo na hivyo tu ndo kuna kuanga.
But it is what it is.
But yeah, hivyo ndo kuna kuanga tu.
Anyway.
Guys, by the way, weka unaingia politics na unajua unaenda kula tu mali ya watu, uendi kusaidia watu, we tombo.
Lakini no.
Like for real msee, because mbona mnawestia watu time?
Cool wa msi. Yeah.
Anyway, I'm not big on politics. Ndio kiasi mi sikuangi na vitu nyingi ya kuongea kuhusu politics. But thank you for tuning with us for this episode, another episode of Ma-Foreign Podcast. We're going to call it a day today. See you next Tuesday.
See you on the next Tuesday, bwana.
Tuonane next week. Adios. Don't forget to like, subscribe, hit that notification bell, follow us on all our socials at Ma-Foreign Podcast.
Next Tuesday, next Tuesday, next Tuesday.